Tumeimba hivi ya kwamba everywhere I go, I testify. Everywhere I go, I testify. I testify of the greatness of the Lord. I testify kuhusiana na makuu ambayo Mwenyezi Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Ya na ada pale akasema ya kwamba when I see you, I see a story. Your life is full of stories, stories of victory, stories ya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekutendea. Wanaligi ya washindi, our lives are full of testimonies, full of sweet stories ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuepusha na mambo ambayo yangetumeza, vile ambavyo tungemezwa na bahari, vile ambavyo maji yangetumeza, lakini leo hii we are standing ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupatia ushuhuda. We are standing ni kwa sababu Bwana ametufungulia milango. Leo hii katika Galilaya Declaration we want to decree and to declare ya kwamba maisha yetu yamezungukwa na ushuhuda. Popote tutakapoenda, we shall tell the story of the Lord. Maisha yetu popote ambapo tutaenda, yani maisha yetu Mungu atayatumia kama ushuhuda kwa watu wengine ya kwamba kuna Mungu anayekomboa, kuna Mungu anayesamehe, kuna Mungu ambaye anapeana nafasi ya pili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maisha yako Mungu ayatumie kama kioo kwa watu wengine, wanapokuangalia waone a sweet story, washukuru Bwana, washuhudie pamoja nawe ya kwamba hakika mahali ambapo tumefika ni mkono wake Mwenyezi Mungu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa sababu ya kutumia maisha yetu kama ushuhuda. Tunatangaza tukiwa katika dunia hii, maisha yetu hayatakuwa hivi hivi, maisha yetu hayatakuwa bure, maisha yetu hayatatumiwa vibaya. Tukiwa katika dunia hii, we decree and declare that we shall tell the sweet stories of the Lord. We shall tell the sweet story of the victories of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunatangaza tukiwa katika dunia hii, maisha yetu yatakuwa ni kama kioo kwa jamii, kwa taifa hili na kwa mataifa. Maisha ya wanaligi ya washindi yatakuwa ni kama kioo, watu wataangalia na watashuhudia, na popote miguu yetu itakanyaga, popote maisha yetu yatakapokuwa, yatakuwa yamejawa na ushuhuda mkuu. Tutaweza kushuhudia yale Mungu umetutendea. Yani tunatangaza maisha yetu yamezingirwa na utukufu na ushindi wa Mwenyezi Mungu. Maisha yetu si hivi hivi. We are not going to walk a defeated life. We are not going to walk a wasted life. Ni kwamba maisha yetu yametengenezwa na yako yamejawa na ushuhuda wa Bwana and the victory of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, maisha yako yakazingirwa na utukufu wa Bwana, maisha yako yakazingirwa na hewa ya ushuhuda katika jina la Yesu. Popote utakapoenda, nenda ushuhudie, nenda ukiri ya kwamba niko hapa, maana Mungu amenitendea na nimesimamishwa na nguvu za Mwenyezi Mungu. Full of testimonies, receive it katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na popote utakapoenda, pendeka, pendeka kwa sababu ya ushuhuda ambao Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako. In Jesus name, amen and amen and amen. Hallelujah.